Ongea ibada. Kwa hiyo tutamkaribisha mchungaji Prince aombee ibada yetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Funge macho tuombe. Baba Mungu uliye mahali pa juu, tumekuacha mikononi mwako, acha uonekane uwe pamoja nasi. Acha Bwana onekana kila mmoja wetu ambaye ameingia mahali hapa na sisi sote ambao tumekuwa mahali hapa. Alika Roho Mtakatifu ashuke kuwa pamoja nasi kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Furaha iko. Furaha iko. Leo tumekuja hapa ili tuoneshe vitu ambavyo viko vinaendelea kwenye hii ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kila mmoja ataimba kanyimbo kadogo kwa ajili ya kualika Roho Mtakatifu ndani yetu. Amen. Amen. Okay. Atawale.
Haleluya. Haleluya. Tunapita kipindi kizuri, kipindi cha kusikia neno la Mungu. Basi tutamkaribisha mzee wa kanisa atuweze kutuongozea katika ibada ndogo ili mchungaji aingie, mchungaji Bosco. Karibu mzee wa kanisa.
Mwenyezi Mungu wa thamani zote. Mahali hapa ni muda mzuri ambao tunasikiza neno, na neno hilo litumikishwe na wewe mwenyewe, isiwe mwanadamu. Tunaomba hayo kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Haleluya. Basi tutamkaribisha mchungaji wetu Bosco kwa makofi na vigelegele.
Jina la Bwana libarikiwe. Utukufu na heshima imrudilie Mungu. Vizazi vya ng'ombe.
Shangaza hata na mimi, kwa nini pastor kusema mzee? Labda na maana yake, tusikilize kwanza.
Vizazi vya ng'ombe, semeni amena. Yaani kizazi cha ng'ombe inamaanisha ni watu wanaopinga neno la Mungu, lakini Mungu anaendelea kuonekana kuwa mwenye nguvu. Unasikia? Usiongezake kuuliza mambo, hii ni mfumo mpya Mungu alipatia ili kanisa liendelee. Siku ya leo ni siku ya watoto, ni kanisa la watoto. Semeni amena. Ila nashukuru mzee wangu kwa kuwa alishinikiza watoto wasikie neno la Mungu. Nashukuru wa mama yangu na wadada zangu wote walishiriki pamoja na watoto kwa siku ya leo. Amena. Siku ya leo nataka niwafundishe watoto wadogo na wakubwa waliokuwa mahali hapa. Siri ya kubarikiwa, siri ya kutoa ni kufungua mikono yenu. Kuna wakati wengine wanatafuta baraka kwa wachungaji, wanamuuzia hata koti, wanakuja wanafanya makazi kwake ili wapate kubarikiwa. Na mimi ninaposema barikiwa, na pale pale baraka zinawashukia. Semeni amena. Siku ya leo naona kuna mtu anataka aone miujiza ya Mungu. Siku ya leo kuna mtu ambaye anataka barikiwe. Maisha yake ilishakafungiwa, lakini Mungu anataka ifungua. Je, Bwana libarikiwe. Amen. Oh, lika dosh, lika pakato share. Nasikia nguvu ya Mungu, nasikia miguu ya Mungu ikitembea tembea mahali hapa. Naona utukufu wa Mungu, nataka uonekane mahali hapa. Kuna mtu ambaye alifungua maisha yake. Kuna binti. Hallelujah, hallelujah. Kadosh, shapa kashi. Ah.
Kuna vitu ambavyo vilifungiwa katika maisha yetu. Wakishakanyakua ile nyota, wakabeba sura yako. Sasa hivi ungekuwa ulishakuwa na mchumba ambaye atakutolea mali, lakini mchumba huo washaka mnyang'anya ile nafsi ya kukupenda. Haleluya!
Yo, pole sana.
Haleluya!
Oh Yesu we.
Jesus.
Oh.
Onesha. Mungu ananionyesha inatakiwa tufanye kipindi mimi na wewe cha usiku.
Amen.
Saa 4 ya usiku. Usije funga mlango kwenu.
Amen.
Unaishi peke yako, unaishi na wazazi wako.
Amen.
Wazazi wako ndio chanzo cha maisha yako kuharibika na kutokubarikiwa. Lakini nataka nikwambie, kuanzia siku ya leo unafunguliwa maisha yako. Siku ya leo tutafanya kipindi cha usiku.
Amen.
Barikiwa, funguliwa maisha yako siku ya leo.
Amen.
Amen. Kuna mwingine kuja. Kuja.
Oh.
Mungu ananionyesha unavaa ngozi mbili, yaani una nguo mbili. Tosha hiki kikwembe.
Amen, amen, amen.
Hii ni chafu. Hii wachawi wote walishaga ichezea. Haleluya.
Yeah.
Mama, nguvu yako inajaa vitu vibaya.
Amen. Amen, amen.
Piga magoti nikuombee. Piga magoti, shuka chini, shuka chini. Nikanoni. Wenda ikala nafasi yako. Kuna mtu ambaye haoni.
Oh.
Kuna katoto kailogewaga na wakwao. Ni kipofu. Kakuja ni kipofu.
Yesu.
Ni kipofu, mumlete.
Yesu.
Asogee hapa. Anataka ponywe. Mtoto panda.
Oh Yesu.
Huyu mtoto tangu azaliwa hajaonaka kwa sababu ya makosa ya wakwao.
Yo. Mungu wa mwema.
Lakini siku ya leo miujiza ya Mungu inataka ishuke. Mumuone akirukaruka, akitembea. Mimi nina nguvu za Mungu. Kizazi cha ng'ombe. Hamjui kama Mungu ameniwatembelea siku ya leo. Kizazi cha ng'ombe. Haleluya! Huyu mtoto anataka afunguliwe macho. Mtoto. Naamuru. Naamuru. Nataka nifanye miujiza hapa muone. Hii koti mnaona vesti hii. Wanaita vesti lugha ya Wafaransa. Hii koti ni nguvu za Mungu zinajaa ndani yake. Msemeni amena. Yesu Kristo alipogusiwa kwenye upindo wa nguo yake, ule mwanamke aliyemgusa aliponywa. Na mimi hii nguo inajaa nguvu za Mungu. Nataka niwaonyeshe nguvu za kutoka kwa Mungu katika hii koti. Semeni amena. Vizazi vya ng'ombe. Naamuru pata kuona. Unaona? Unaona? Unaniona mie? Unaona nini hapa? Esi ulikuwa ukiona? Ulikuwa ukiona? Lakini siku ya leo unaona? Acha kujigusa mumacho tena. Kwanza siku ya leo utaona paka siku utanyakuliwa, unabeba katika ufalme wa kizazi cha ng'ombe. Ruka ruka sasa kwa kushukuru Mungu. Vizazi vya ng'ombe. Neno la Mungu.
Neno la Mungu linasema ya kuwa anayetaka kufunguliwa na kubarikiwa afungue mikono yake. Kila mtu atajenga nyumba yake hapo mbinguni. Na wakati uko peke yako hauwezi kubarikiwa. Heri wawili kuliko umoja. Na wakati mlisikilizana pale hakuna dhambi. Fanya chochote unachojisikia kwa sababu tumegeuzwa kuwa wana wa Mungu. Yesu msalabani alisema wakati hajakufa, alisema yanakwisha. Haleluya!
Namusikia kwa masikio.
Mimi ni Pastor Bosco mwenye kufanya miujiza yake. Hakuna mwingine atakayenipinga. Hii mwaka ni mwaka ya kubarikiwa, ni mwaka kanisa langu lijae watu, ni mwaka wa pastere wote wanisikilize mimi Pastor Bosco. Haleluya! Haleluya! Kadosh. Mungu anaumia ya kuwa hamkuji kupokea kubarikiwa kutoka kwangu. Hamtaki baraka kutoka kwangu. Nendeni mkaambie vizazi vya ng'ombe, mkaambie watu kama nyinyi, watoto kama nyinyi. Nendeni mkawaambie. Jina la Bwana litukuzwe tena. Mchungaji aliyesimamia kama vile mwalimu wa kanisa achukue madaraka yake.
Chapia mchungaji makofi na vigelegele. Haleluya! Bado sijasikia, bado sijasikia. Haleluya! Bwana, tumeanza kama Alfa na tumemaliza kama Omega. Basi Mungu akupe amepitika, unaweza fanya kazi ya kuweza kuondoka manyumbani kwetu. Basi tunaomba hatua ya kwanza iwe yako, ya pili yetu, ya tatu malaika zako.
Sehemu ya ubunge tukutane jioni. Sawa sawa, kwa sababu ule jamaa jana ametengeneza kahawa nzuri na kwa bahati mbaya kuweza kuhudhuria, tukawa tumeitumia mimi na wale jamaa. Utaona sasa, maana ndugu yangu milioni 1 si mzaa, wasichukulie kama mchezo mchezo tu, na inahitaji nizifanyishe kazi. Sawa, fanya haraka basi, utakapokuja uje nazo, sihitaji maneno. Sawa, poa poa.
Mume wangu, ndio tunaondoka kanisani.
Mnaenda wapi?
Kanisani.
Hivi kwa una akili timamu kabisa au masikio yako umeyaziba? Au niachie mchongoma ndo unasikia vizuri?
Waga naenda kanisani, nilifanya kosa.
Kwani hujui kama ndo kosa? Hilo kwangu ni kosa la jinai.
Wangu mimi nakupenda, lakini naweza nikaja nikakuharibu sura. Mara ngapi nazungumzia swala la kanisani silitaki kulisikia hapa kwangu.
Mme wangu nisikilize nikwambia, huwezi kunikatalia mimi nisiendi kanisani. Umeshasikia? Kama yule pasta anafanya vya kwake, ni yeye kivyake, kila mtu na imani yake.
Wewe usinipangie cha kusema na usinipangie cha kufanya. Umeshaona? Haiwezekani pasta mzima akae tu anashikashika tu makalio tu ya wanawake. Oh, kama siku ile sio kwamba mimi nilifurahia. Sio kwamba nilifurahia. Kama mimi nimechukua maamuzi ya kusilimu, umeshaona, ya kubadili jina baada ya kuwa kelele, mimi naitwa hivi Musa. Umeshaona? Alafu kitu kingine, mimi sipendage kubishana na wanawake. Nadhani nimeshakukanya mara nyingi. Takuja kukuharibu sura.